Na turejee tena mkoani Geita ambako mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita Doto Biteko amewataka wakazi wa jimbo lake kuendelea na shughuli zao za maendeleo bila wasiwasi kwa kuwa mgogoro uliopo baina ya wakazi wa kijiji cha Katende namba 1 wilayani Bukombe mkoani Geita na mwekezaji mwenye leseni ya uchimbaji wa dhahabu wa eneo hilo umeshamalizika. Biteko amesema hayo katika mkutano na wakazi wa eneo hilo ambapo kulikuwa na mgogoro baina ya mwekezaji huyo na wakazi hao kwa kutoelewana baina ya pande hizo mbili kwa kutoelewa sheria ya madini, na amemwagiza ofisa wa madini mkoani humo kumwandikia barua mwekezaji huyo asimamishe shughuli zake na afate taratibu za kisheria. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili tena kutoka Geita.
Wananchi wa kijiji cha Katende namba 1 wamekusanyika kwa ajili ya kutoa malalamiko yao kwa mbunge Doto Biteko wa jimbo hilo, na aliambatana naye ni kaimu afisa madini mkoa wa Geita Fabian Mshai kuja kusikiliza malalamiko ya wakazi hao. Wananchi wa eneo hili wakawasilisha malalamiko yao.
Pe jibu sahihi la kiutaalamu na la kisheria la umiliki madini. Moja, tumevamiwa eneo letu la Katende namba 1 na mtu anayejiita mwekezaji, kitu ambacho sisi hatuwezi tukakubaliana nacho kwa sababu hatuna uhakika wa kwamba kweli ana vibali kamili vya uwekezaji na vinakidhi vigezo.
Wanategemea maeneo yale ndio urithi wao. Leo hii unakuja unaweka bikoni zako unasema wewe ndio mmiliki sahihi wa eneo hilo, wakati umeonekana tu wiki moja, wenzako na miaka 30 pale. Ulikuwa wapi miaka yote mpaka wakajenga majumba, wakazaliana pale, wakazika ndugu zao pale? Wewe ulikuwa wapi? Leo hii unakuja kusema wewe ndio mmiliki halali.
Kaimu afisa madini wa mkoa wa Geita Fabian Mshai anawaeleza wakazi wa kijiji hicho kuendelea na shughuli zao, lakini sio uchimbaji wa madini.
Wengine pia hapa mkawa pia mnafanya uchimbaji, tena wengine wameanza kufanya uchimbaji hata mimi sijazaliwa, lakini waweza kuwa wanachimba lakini kwa mazoea kwamba hapa mimi nimezaliwa, nimekuta shughuli zipo, mimi naendelea kuchimba bila kujua kwamba au bila kuzingatia kwamba zile shughuli anazozifanya zinatakiwa zifate sheria. Kuhusiana na hizo leseni au kuhusiana na hayo maeneo, nyinyi wananchi ambao mpo hapo miaka yote mkiwa mnalima, mkiwa mnafuga ng'ombe, mkiwa sijui mnafanya shughuli zote za nani, kasoro shughuli za madini, mimi sioni mgogoro hapo. Nyinyi endeleeni na shughuli zenu, endeleeni na kufuga ng'ombe, endeleeni na kulima, endeleeni na kujenga, kwa sababu ni maeneo yenu mnayomiliki kihalali.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo Biteko akawapa somo wakazi wa jimbo lake.
Wewe kama unahitaji leseni, tafuta leseni. Mimi niko mbunge, kazi yenu ni kuwasaidia hilo, lakini sio kuwasaidia kuvunja sheria. Nitakuwa mbunge wa ajabu. Na wewe unaweza ukaa huko hapa hapa kwa sababu hujui, akatokea mtu Tanga akaiomba huko hapa, huwezi kumzuia. Nchi hii hata wewe unaruhusiwa kwenda Mtwara kuomba leseni, inaruhusiwa kwa sababu sheria ilivyo, mwenye haki ya madini ni mwenye leseni. Mwenye haki ya madini ni mwenye nini? Mwenye leseni. Wewe unaweza ukawa juu hapa hapa tuliposimama, kule chini aliyeko kule yuko mtu mwingine mwenye haki.
Kutoka wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.